Iqra FM.
والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وهو القائل: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، الآية. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: من أراد الموعظة فالموت يكفيه. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuko mbele ya mtu mkubwa tuliongozana naye, Fadilatu Sheikh Hassan Ibn Musa Hanzuruni wa Kabeke, ambaye ni shekhe wa mkoa wa Mwanza. Msafara huu katika uongozi wake pia umetuleta sehemu kubwa, lakini si tu kutuleta sehemu kubwa, bali kulijia jambo kubwa. Sehemu kubwa ni sehemu ya Kigoma, baladul ilmi, bi'rul ilmi. Lakini mambo makubwa tulioajilia huku ni kuja kuwazuru mabwana wakubwa, auliyaullah. As-Sayyid alisema kule, ziara ya watu wema imetajwa kitabuni, kuwatembelea watu wema katika makaburi yao au wako hai, hii imetajwa kitabuni. Na moja ya fawaid za kuja kufanya ziara kwa watu wakubwa kama hawa mawalii wa Allah, wali Allah Sheikh Ibrahim Kabeke, moja ya fawaid ni kupata baraka za huyo unayekuja kumzuru. Mwanadamu ana njia takriban 7 za kupata baraka kwa mtu, na hususan wale wenye baraka. Maanake wenye baraka ni mashekhe na watu wa ilmu ndio wenye baraka nyingi. Kwa hiyo ili upate baraka zake kuna njia takriban 7, hatuwezi kuzitaja zote. Lakini njia ya kwanza ni khidmatuka lahu, ni ile utumishi wako kwake yeye shekhe, jinsi unavyomtumikia, yani maisha yako unavyoishi na shekhe, the way unavyomtumikia ni moja ya njia wewe kupata baraka ya huyo shekhe. Lakini njia ya pili ni kuuchumu mkono wa shekhe. Mantiki kubwa iliyopo kwa mwanafunzi kuubusu mkono wa shekhe, unapoubusu mkono wa shekhe kuna baraka za ule shekhe unazipata. Baraka unapoipata ndio ilmu yako inakuwa na nuru, maanake ilmu ni baraka, na hiyo baraka ndio iitwayo fathi. Ukiambiwa mtu huyu ana fathi kwenye ilmu yake, maana yake huyu mtu amepata baraka aliyemsomesha. Sasa moja ya njia ya kuipata hiyo fathi ambayo ndiyo baraka ya ilmu ni kujilazimisha kuubusu mkono wa shekhe wako. Ni moja ya njia ya kupata baraka ya shekhe wako. Na ndio maana mnaona mashekhe na maustadhi wa Kiwahabi huwa hawana baraka. Kwa kukosa baraka wamekuwa ni wanachuo wanaoongoza kukosa adabu duniani. Yaani yeye kumtukana shekhe mwenzie ni jambo la kawaida kwake, lakini utauliza ni kwa nini? Sio kwamba hakusoma, kuna kitu kinaitwa barakatul ilmi amekikosa maskini. Sasa njia ya pili ya mtu kupata baraka ya ilmu ni kujilazimisha kuubusu mkono wa shekhe. Ayu shay, sio shekhe aliyekusomesha tu, shekhe yoyote unajua huyu ni shekhe, busu mkono wake. Haijalishi ana elimu nyingi au ana elimu chache, midamu ataka baraka zake lazima uchumu mkono wake. Na njia ya tatu ya mtu kupata baraka ya shekhe ni kumtembelea shekhe fi hayatihi wa mamatihi, Iwe yuko hai, iwe amekufa. Yaani ukaamua natoka Kigoma hapa na kwenda Mwanza kumsalimia Sheikh Hassan ofisini kwake pale, umetaka baraka za shekhe huyo na utazipata. Lakini kwa wale ambao kwamba hatukujaliwa sie kuwaona katika uhai wetu, walikuwa ni wa zamani hao, ili upate baraka zao lazima uende kufanya ziara kwenye makaburi yao, na jambo halalu. Mtume anasema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha. Katika riwaya kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi falana alana fazuruha, nilikuwa nimewakataza kuyatembelea makaburi, hivi sasa nimekuruhusuni tembeleeni makaburi, kwa sababu kuna fawaid nyingi. Lakini moja ya fawaid hizo, mtapata baraka ya wale waliozikwa kwenye hayo makaburi. Sasa itakuwa ni ajabu umekuja katika hii ziara, lakini cha kusimulia wewe ukifika Mwanza ni wali na marage uliokula ya mawese na samaki ulizokula na nyama ulizokula, lakini huwezi kusimulia hata moja katika athar za al-Allama Sheikh Ibrahim Kabeke. Ndio maana nawaddu an nastamia min sheikhi manaqib al-Sheikh Ibrahim. Tutamani kusikia kutoka kwa Sheikh hapa manaqib ya Sheikh Ibrahim ilikuwaje, ili ikawe akitajwa mbele za watu angalau tunaweza kusema huyo mtu alikuwa kadha wa kadha wa kadha, kwa sababu hakuna mtu anayejulikana na watu ila watu wake wanamjua zaidi. Tumekuja kuwazuru hawa mabwana wakubwa, towahusia jilazimisheni na kuwazuru wengine ambao mtasikia wanafanywa ziara, muende. Mimi kwa safari hii haipo katika barnamuj, lakini nilivyoingia katika grupu ya Manazil nikaona tangazo pale kwamba kuna hauli ya Sheikh Ibrahim Kabeke. Kwanza nikachukua lile tangazo kuweka kwenye profile yangu, kwenye status yangu, lakini pili nikamtumia lile tangazo Sheikh Hassan, nikamwambia hii ziara nimeimisi, hii ziara nimeimisi, niondoke Jumatano ilikuwa, lakini nitaghairisha ili niungane na wewe kwenye hiyo ziara. Sio kwa sababu huku kuna wali mwingi, sio kwa sababu huku kuna samaki nyingi kushinda Tanga, bali ni baraka zilizopo katika mji huu. Lazima tujilazimishe kufanya ziara kwa watu wema. Ziara ya watu wema imetajwa kitabuni. Ama wale ambao kwamba hawana desturi ya kuwafanyia wazazi wao mambo kama haya, hiyo ndiyo tofauti ya mtoto mwema na mtoto muovu. Hadithi ina urefu kidogo, si ndefu sana. Idha mata ibnu adama anqata amaluhu, si ndio hiyo? Kule mwisho asema au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema anayemuombea mzazi wake dua. Different sasa iliyopo hapo, yani kinyume, tofauti iliyopo hapo, kama ametajwa mtoto mwema ni yule anayemuombea mzazi wake dua, bila shaka mtoto muovu atakuwa ni yule ambaye hamuombei mzazi wake dua. Sasa ili uhesabike na wewe katika diwanu auladi saliha, katika daftari la watoto waliokuwa wema, lazima ujilazimishe kumuombea mzazi wako, wazazi wako, wazee wako dua, utaingizwa kwenye hiyo diwani. Vinginevyo wazazi wako makaburini watasubiri rabbana atina ya mpita njia, mpita njia kapita, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna, amin. Naye na amin kidogo, apata kijiupepo kidogo, feni iko mita 100 lakini apata kijiupepo kidogo. Kwa hiyo anashukuru. Just imagine ingelikuwa wewe unamtengenezea utaratibu wa kuwa unamuombea mara kwa mara, umemtengenezea maisha mazuri kwenye kabri yake. Maiti makaburini wanataka zawadi kama vile nyie mnavyoomba zawadi kwa waliosafiri. Bro wako, baba yako, mamako, shangazi yako wamesafiri kwenda Dar es Salaam, Mwanza, alafu nampigia simu, naomba ukija uniletee zawadi. Na wale wa makaburini vile vile wanaomba zawadi kwetu, mbona hamtukumbuki?
Allah Jalal.
Mbona mmetutupa? Tupeni zawadi na sisi. Wahum la yahtajuna almataima, hao hawahitaji vyakula, Hawahitaji vinywaji, hawahitaji biskuti wala pipi. Zawadi yao ni dua, kuwaombea tu dua. Mmoja katika watu wema aliota amepita kwenye makaburi, na ndoto za watu wema ni ndoto za kweli, sio yako mimi na wewe. Umeota wala samaki, mara amegeuka ndege au samaki, afu samaki huyo unamla akageuka gari. Watu wema hawaoti huo ujinga. Wala samaki, alafu katikati kageuka ndege yule samaki, hujamaliza akageuka gari ule samaki. Hiyo ndoto ni ujinga. Alafu unakuja kwa Sheikh Hassan, mmeota wana nimekula samaki katikati kageuka ndege, alafu kageuka. Hii tafsiri yake nini? Usikumsumbua Sheikh, kuna ndoto hivyo. Sasa mtu mmoja katika watu wema aliota kapita kwenye makaburi. Alivyopita kwenye makaburi akamuona mtu. Yule mtu akarusha kitu juu. Alivyokirusha kile kitu juu, maiti wote wakatoka kukinyang'anyia kile kitu. Akastaajabu. Huyu aliyerusha hichi kitu ni nani? Na kilichowafanya hawa maiti watoke makaburini kukinyang'anyia hichi kitu ni kitu gani? Lakini wale maiti ambao wametoka makaburini kunyang'anyia kile kitu, yuko mmoja kakaa kando, hagombanii kile kitu. Akasema huu ndo wakudili nayo. Ambia bwana, mimi nimeshangaa kuna mtu kapita hapa karusha kitu. Wenzie wote wametoka makaburini wanagombania hiki kitu. Wewe umekaa kando ugombanii ni nini? Asema kile kitu kilichorushwa juu kile, kuna Muislamu kapita hapa akasema Allahumma ighfir lahum warhamhum waaskinhum fil janna. Hawa maiti wote wanagombania hiyo dua hiyo. Sasa ambia, ikiwa ndio hivyo, mbona wewe ugombanii? Asema mimi sigombanii kwa sababu nina mwanangu huko duniani, kila siku ansomea Yasini moja. Kila baada ya alfajiri ansomea Yasini moja. Mimi ni wa kugombania hichi kiandazi hiki? Mimi sio mtu wa kiandazi hiki. Mimi nina mtu nimemwacha mtu kweli. Kina Sheikh Hassan sasa wanaweza kukaa kuwakumbuka wazee wao kwa jambo kubwa kama hili. Yule shekhe amesafiri safari yake, kaondoka na ibra. Siku amerudi akaona vile vile kama ilivyo makaburini kunapita watu wengi kila siku. Na watu wengine ni wema hawapiti, lazima waache dua kaburini. Akaona kitu kimerushwa tena, maiti wote wametoka wanakigombania, na yule wajuzi naye aliyekuwa gombanii leo anagombania. Akamfuata, bwana wewe juzi ulisema ile ni dua wao wanaigombania, wewe una dua zako kutoka kwa mwanao, leo imekuwaje wagombania? Anambia bahati mbaya mwanangu kafa jana, kwa hiyo sina mtu wa kuniombea tena, tutabanana hapa hapa kwenye hichi kitonge. Kama huna tabia ya kumwombea mzazi wako dua ya mara kwa mara kaburini, tambua ni ombaomba kule kaburini, na pengine hana mema ya kutosha. Tukiwazungumzia kina Sheikh Ibrahim Kabeke, ni watu wamefanya mema ya kutosha. Mema yao lao tunagaiwa sisi sote tunaingia peponi na chenchi itabaki. Mema ya kina Said Muhammad Albidhi, mema yao lao tutagaiwa sisi sote hapa Ujiji, tutaingia peponi sote na chenchi itabaki. Hawa hawana cha kuhitajia. Lakini kuna mtu wako amezikwa pale hana jambo, alafu umemsahau, unadhani ana hali gani kwenye kabri? Tufanyeni himma ya kuwakumbuka waliokufa, ndio tutakapopata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.